Ehe.
Kwa sababu sisi nanili yetu na nanili kama ni masuala ya kituo cha polisi Central nini mahakama tunashughulika na Butiama.
Eh.
Sasa tena huko tunaenda wapi?
Ehe.
Basi mimi sikujua naenda wapi bana.
Mm. Eh.
Kati mpaka kituo Central, kituo cha kati Musoma.
Eh.
Ile gari ikafika pale ikapaki.
Okay.
Niambia dogo usitoke humu.
Eh.
Subiria tunakuja.
Eh.
Basi naenda pale wakakaa kama dakika 5 akawa amerudi mmoja.
Eh.
Rudi mmoja akaja akanichukua.
Mm. Eh.
Kumbe alikuwa anaenda kunikutanisha na mkubwa wao askari mmoja hivi wa OCS wa pale Butiama.
Okay. Mm. Eh.
Basi nimekutana naye, nimefika pale hai nimeshangaa. Hii ni bado sasa najiuliza sasa huku niko hapa niko wapi na napelekwa kufanya nini?
Okay.
Sasa baada ya kumuona yule askari, baada kidogo alikuwa na vinyota nyota nini.
Eh.
Akasema kumbe nimekuja kukutana na huyu mzee, hamna shida.
Eh.
Basi kakaa pale, wale jamaa walivyonikutanisha na yule mzee,
Mm.
wenyewe wakatoka nje.
Eh.
Watoka nje, mzee akaanza maswali.
Eh.
Maswali yenyewe ilikuwa kama hivi.
Aha.
Dogo, habari? Akasema salama. Pole kwa yote aliyokukuta.
Eh.
Nikamwambia nashukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo.
Eh.
Ehe. Na napata taarifa zako mbalimbali hapa
Eh.
na nahitaji kujua vitu angalau viwili vitatu kutoka kwako,
Eh.
na kabla ya mambo mengine yote kuendelea.
Okay.
Akaniuliza jina langu kamili, nikamtajia, naitwa Glory Wegesa Warioba. Sawa.
Eh.
Una wazazi wote? Nikaambia na wazazi wote, lakini mmoja yupo gerezani, mzazi wa kiume yupo gerezani.
Tangu kipindi hiko yuko gerezani mzee.
Yupo gerezani bado hajachomoka.
Okay.
Alifungwa gereza la Kiabakari, alikuwa anatumikia huko. Mzee wao mzee wa kufungwa lile gereza ni mzee wa shamba tu, yani ni shamba tu, kwa hiyo alikuwa anapambana huko.
Eh.
Sababu yeye alivyoenda kule kiasi cha pesa kilichokuwa kinahitajika ni kikubwa sana.
Mm. Sawa.
Sababu mali ya yule mtu iliyoenda ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu uwezo wa kulipa, sababu ilikuwa ni kifungo au kulipa au adhabu zote mbili kwa pamoja.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo yeye adhabu ya pili ya kulipa hakuwa nayo, ikabidi atumikie kule.
Eh. Okay.
Kwa hiyo alifungwa miaka 9. Kwa hiyo aliweza kutumikia miaka 9.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa kule. Baada ya kumwambia mzee yuko kule, akasema mzee yuko kule, anaitwa nani? Nikamweleza.
Eh.
Sawa sawa. Akaniambia ilikuwa kuweje ukatoroka?
Mm. Eh.
Nikamweleze, ikabidi nimueleze tu mazingira niliyokutana nayo, mazingira niliyoshikwa na mazingira ya kesi niliyokutana nayo na mazingira niliyokuwa naishi mtaani yalinipelekea mimi kuwa vile.
Mm. Eh.
Naambia kwamba wewe, kwani kesi ulioshikwa ulishikwa ukiwa kwenye mazingira gani?
Eh.
Nikaambia mimi nilishikwa nikiwa kwenye mazingira ya kijiweni. Nilikuwa mimi ni kutokana na changamoto za maisha za hapa na pale nimejikuta kwenye biashara ya kuuza bangi.
Eh. Eh.
Unauza bangi? Unauza bangi. Na hata siku imekukamata, ulikuwa unauza bangi.
Ehe.
Mzigo ulikuwa nao mzigo wa kutosha. Nikamwambia mzigo ulikuwa nao mzigo wa kawaida tu. Mimi sina mtaji mkubwa, nachukua mzigo wa shilingi 50,000.
Eh.
Ukienda sana laki, basi sina mtaji mkubwa.
Ehe.
Sema basi sawa.
Eh.
Hapa tulipo kesi yako inashughulikiwa, imeanza upya.
Imeanza upya.
Imeanza upya.
Ehe.
Imetenguliwa, kuna mtu anashughulika na kesi yako.
Ehe.
Sasa mimi sijui ni mtu gani anashughulika na kesi yangu. Kumbe bana kuna raia yupo anashughulika na kesi yangu.
Mwingine.
Mwingine tu, wa nje tu yani.
Ehe.
Sijui wala nini.
Eh.
Kumbe kuna mtu anashughulika na kesi yako, kwa hiyo kaa tu kwa kutulia.
Eh. Eh.
Na usifanye kitu chochote kile kibaya.
Eh.
Na wale viongozi ambao unawafuata, acha kabisa, usiwafuate.
Mm. Eh.
Waache wafanye kazi zao, na wewe naye rudi mtaani. Tutakapokuhitaji
Mm.
tutakutafuta.
Mhm.
Ila kwa sasa kesi yako kuna mtu anayeshughulikia.
Eh.
Muda si mrefu, kama kuna uwezekano wa kuwa huru utakuwa huru.
Kama kuna uwezekano pia kama kutakuwa na mapungufu mengine, kwa sababu sheria ni msumeno na umo kuna huku, kuna uwezekano wa kuwa uraiani au wa kufungwa. Kwa yote mawili yanawezekana.
Okay.
Basi sawa, nikasema fresh, hamna no mzee.
Yeah.
Basi sawa, tukapiga stori nyingi sana, kubadilishana mawazo na pale akataka kundadisi kujua nilitorokaje na nini. Mimi sikutaka kumpa uwazi wowote.
Yeah.
Sitaka kumpa ukweli wowote ule.
Aha.
Nilimpa tu stories skendo skendo za udanganyifu hapa na pale, sitaka kumwambia ukweli.
Yeah.
Basi nikarudishwa, nikapewa nauli. Yule mzee alinipatia kiasi cha shilingi 30,000.
Yeah.
Akaambia kwamba hii hapo utakula, nyingine utafanya nauli. Tutakapokuhitaji hakikisha simu yako inakuwa hewani, utakapokuhitaji tutakupigia simu.
Yeah.
Basi bana, mimi nimekaa pale, ila alichonisihi nisiendelee kuwafuata wale viongozi na nikae mtaani, nikae nitulie kwanza.
Yeah.
Kwa sasa hivi natakiwa niachane na hizo biashara kabisa.
Aha.
Basi nimekata mara wiki, wiki, wiki mbili, wiki mbili, mara mwezi, hakuna lolote linaloendelea, wala hakuna simu niliyopigiwa kwamba nahitajika sehemu wala nini.
Yeah.
Basi nimekaa siku moja nikapigiwa simu, ingia namba ngeni, sababu hata namba ya mwenyekiti wa kijiji pale namba yake sikuwa nayo kabisa.
Yeah.
Akanieleza, oya, nipigia simu, oya vipi? Salama, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Njoo hapa kwangu. Kaenda kumkuta, nikamkuta OCS na mwenyekiti na baadhi ya maaskari wawili na baadhi ya raia raia hapa, nikuta kama watu kama 10 hivi.
Yeah. Yeah.
Basi kufika pale kasalimiana nao fresh, kaniambia kwamba sasa kesi yako imeanza upya, lakini kilichopo kutokana na kuanza upya bado kuna kesi moja ambayo ni mbaya kwako, ambayo bado itakuia ugumu.
Okay.
Nikamwambia kwani shida nini? Nikamwambia kuna hii kesi ya huyu binti huyu aliyobakwa huyu.
Okay.
Nikamwambia kwani huyu binti aliyobakwa alibakwa na watu wangapi?
Yeah.
Yeye kwa maelezo yenu jinsi mlivyoyachukua na mpaka mlivyofikia, alibakwa na watu wangapi?
Yeah.
Sema kwamba huyu binti kwa maelezo yake alibakwa na watu wanne.
Aha.
Alibakwa na watu wanne, alibakwa na watu wanne. Ehe. Na kati ya hao watu wanne jina langu limo? Akasema kati ya watu wanne hao aliowataja wewe umo.
Okay.
Nikasema mimi nimo. Basi sawa, hamna shida. Nikamwambia kabla naweza kabla ya kuendelea na mambo mengi, mnaweza mkamuita huyo binti angalau tuje tufanye mahojiano naye kidogo hapa kwako, ili kwa sababu usalama unao na mimi nipo, mimi siwezi kukimbia. Mimi sasa hivi sitaki mambo mengi, ninachotaka mimi ni kesi yangu iishe, nibaki mtaani kuwa huru, ili niishi kawaida kama raia wengine.
Yeah. Yeah.
Akasema kwamba huyo binti anaweza kuja.
Yeah.
Basi huyo binti akapigiwa simu.
Yeah.
Akapigiwa simu mzazi wake. Akasema sawa kwamba tunamhitaji huyo binti. Tunamhitaji huyo binti aje. Akasema kwamba huyo binti sasa hivi ameenda kuchunga ng'ombe, hayupo.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka jioni, huenda mpange siku nyingine ili niweze kumpanga aje.
Yeah.
Sawa sawa. Hiyo tukazungumza tu maneno ya kawaida kawaida pale, tukabadilishana mawazo hapa na pale, baadaye wakaondoka na mimi naye nikaondoka.
Okay.
Nikaja nikapigiwa simu tena siku ya tatu, siku ya tatu yake, siku ya pili sikupigiwa simu, siku ya tatu yake nikapigiwa simu, huyo binti akawa, nilipoenda pale nikamkuta yule binti. Nikashukuru sana kweli huyu binti amekuja na yeye ndio kesi yake ndio inaonekana kwamba sasa hivi ndio misimamizi nyingine ni kama vile zilikuwa ni bosheni tu.
Okay.
Ila yeye ya huyu ndio kidogo naona ina mashaka kidogo na mimi.
Yeah.
Basi askari wale wakaja pale, askari kama wanne wako vizuri, wako kikazi, na OCS wa kile kituo naye pia alikuja.
Yeah.
Na mwenyekiti naye pia alikuwepo, na wazazi wote wale binti walikuwepo pale.
Okay.
Basi mimi nilifika pale nikawasalimia pale watu wote nini, kikao kikafunguliwa pale.
Basi tukaendelea na mahojiano. Wewe binti akaulizwa maswali. Wewe binti unadai kwamba kati ya wale watu wanne waliokubaka kipindi kile na huyu naye pia alikuwepo. Ni kweli si kweli? Akaambia kwamba ni kweli alikuwepo. Ehe, ilikuweje kuweje? Hebu tusimulie kidogo. Akaambia kwamba ni kweli kabisa, huyu kwa kati ya watu hawa ambao walinibaka, huyu kijana kweli alikuwepo. Lakini huyu kijana ni mimi mwenyewe ninashangaa, ni mtu wa ajabu sana, lakini dakika ya mwisho yeye ndio, kwa sababu mimi baada ya kunikuta mazingira yale mimi niliyokuwa, maana alikutwa anatoka kusenya kuni. Mazingira yale alionikuta anatoka kusenya kuni, yeye ndio alionisimamisha na yeye ndio aliyojitokeza. Yeye ndio alionisimamisha kuongea na mimi. Nimeongea naye baada ya kama dakika 3 walitokea vijana wengine watatu.
Yeah.
Baada wale vijana wengine kutokea, vijana wengine wao hawakuwa na story na mimi. Wao walisema kwamba mbona unapoteza muda, hii sio kazi iliyotuleta hapa. Tufanye kazi yetu.
Okay.
Wale vijana walinishika, walinifunika kitambaa cheusi, na mwingine akanishikia kisu akaniwekea kisu shingoni, akaniambia kwamba nikipiga kelele tu ananiua.
Okay.
Basi sikuweza kupiga kelele, basi wa jamaa akanichukua, alikuwepo na huyu naye tuenda naye mpaka sehemu aliyokuwa anahitaji kufika, tulifika. Lakini kati ya wale vijana walioniingilia kimwili, huyu kijana hakufanya chochote kile.
Yeah.
Yeye tu alikuwa amesimama tu pembeni. Na mwisho wa siku baada ya kuona wale jamaa wameendelea kunitendea ubaya mpaka hata na kisu walinichoma. Huyu jamaa baadaye huyu jamaa mmoja wapo kunichoma kisu. Huyu jamaa ndo alikuwa ni mtetezi wangu na kumfokea yule jamaa. Akasema sasa kama imefikia mpaka na kuchomana na visu, hujaenda mbali, hebu naombeni hiyo kazi mwachane naye. Na huyo binti mwachieni aende. Lakini wale jamaa walichofanya, wakasema kwamba walimwambia huyu kwamba huyu walimtupia lawama kwamba huyu ni msaliti. Kwamba huyu ni msaliti kwa sababu tumepanga tunakuja kufanya kazi moja, lakini wewe umefika pale. Umefika pale umesimama, sisi ndo tuonekana sisi ni watendaji. Wakaanza kama vile kwanza kurumbana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wakati wanaanza kurumbana wenyewe kwa wenyewe, mimi ndo nikapata nafasi nikakimbia. Umeona? Kwa hiyo story fupi ndivyo hivyo kuwa mimi nilikimbia pale, niliwaacha wenyewe wanarumbana. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sikujua ilifikia wapi. Mimi baada ya kuwaona wanarumbana, mimi nilipata nafasi nikakimbia nikawaacha wenyewe. Ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Nikaambia mwenyekiti, nadhani umemsikia mwenyewe. Mlengo mwenyewe. Akasema sawa, nimemsikia. Sasa ni kwa nini, nikauliza ni kwa nini mnaing'ang'ania wakati hamkuwa na ushahidi uliokamilika? Na kwa nini walikuja mashahidi ambao ni wakubumba? Na huyu mlalamikaji mwenyewe mbona mahakamani hakuja?
Okay.
Kwa sababu kesi kama hiyo mlalamikaji anatakiwa asimame, sio shahidi. Shahidi anasimamaje?
Ndio.
Anatakiwa na mlalamikaji naye awepo, lakini mbona huyu binti hakuja? Basi yule mzee wa binti yule babake na binti akatuambia, akawaambia kwamba hii kesi na huyu kijana sidhani kama itakuwa ina maana, kwa sababu kama tu mwenyewe huyu hapa aliyofanywa kitendo nasema kwamba yeye mwenyewe baadaye ndo alikuwa ni wa kumsaidia na ndio aliyomsaidia.
Yeah.
Kwa hiyo hapa inafikafikaje, hapa inakueje? Basi wale jamaa wakabidi wanichukue. Wakaondoka na mimi wale askari pamoja na mwenyekiti, tukaongozana mpaka kituo cha polisi. Nilipofika kituo cha polisi pale tukakaa. Kaa pale, wakaingia ndani, mimi wakaniacha pale nje nimekaa. Akaniambia kaa hapo tusubirie. Akaingia ndani mle wakazungumza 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 takriban kama masaa matatu.
Masaa matatu.
Takriban masaa matatu. Wamekaa mle ndani wanazungumza. Baadaye mimi niliitwa. Baada ya kuitwa mimi niliitwa mle, nikaingia kituoni mle. Wakaniambia kwamba kijana, Tunaomba utusamee sana kwa yote yaliyotokea.
Yeah.
Binadamu sio watu wazuri.
Yeah.
Na kitu unachokifanya hakikisha haufanyi kitu cha kuboa watu. Na masuala ya vijana hao ambao inaonekana una kundi nao wanafanya uhalifu na wanapitia kwenye mkono wako. Kama kweli unafanya una hilo kundi, achana nalo.
Yeah. Okay.
Acha kabisa, serikali ina mkono mrefu.
Yeah.
Utakuja kuishia pabaya.
Yeah.
Acha kabisa. Na kitu kingine, hiyo biashara unaoifanya, achana nayo.
Yeah.
Fanya kazi zingine tu za kawaida.
Okay.
Na usipende marumbano na serikali, na usipende kuwa unabishana na serikali. Serikali ina uwezo kufanya kitu ambacho we mwenyewe hautakaa maishani mwako ufurahi. Serikali ina uwezo wa kukupoteza, serikali ina uwezo wa kukuacha tu huru. Serikali yani ina uwezo wa kukufanya chochote kile inachotaka wao.
Yeah.
Cha msingi hii kesi sisi tuachie, tajua jinsi ya kufight nayo ili ikae sawa.
Yeah.
Ila tunakusihi wewe rudi mtaani, kaishi kama kawaida, endelea na maisha yako.
Okay.
Kajiuliza maswali mengi sana pale kituoni.
Yeah.
Hii kesi mbona ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Alafu ni nzito, imekuweje imeisha kivyepesi vyepesi, alafu kiajabu ajabu tu hivi.
Okay.
Yaani umeniambia niondoke, alafu nimekaa pale nje mimi nasikilizia kwenye msingi pale nawaza.
Yeah.
Ilienda mpaka mahakamani. Imeishaishaje?
Yeah.
Na kwa nini niachiliwe hapa kituoni na hii kesi ilikuwa takiwa kama ni kuisha ishie mahakamani?
Yeah.
Hamna. Kama kunizalilisha, wameshanizalilisha sana wa jamaa.
Yeah.
Nikaambiaje, mimi nikarudi pale. Nikaambia sawa, pamoja na hayo yote nyewe mmetaka yaishe kiamani na nini na nini.
Yeah.
Fresh, hamna noma. Lakini sasa mimi sio kwa amani kihivyo.
Yeah.
Nimekaa rumande pasipo sababu takriban siku zisizopungua takriban kama 28.
Yeah.
Nasota tu mle.
Yeah.
Nimetoka pale, mmeniundia mashtaka, mmeniundia ushahidi ambao hauna kichwa wala miguu mahakamani. Nimekanyaga sana, nimehangaika sana mpaka kuja kutumia njia mbadala, mpaka kuja kuonekana hizi mambo zimeisha ni njia ambazo ni za kimaajabu. Baada ya kuona huyu mtu ana maajabu, ndio maana ameamua kunifanyia kitu, kuniachia huru.
Okay.
Nikafanya mambo yangu. Lakini mimi sasa pamoja na hayo yote nashukuru. Lakini sasa mmeniachiachiaje?
Yeah. Uh-huh.
Nataka kujua nimeachiwaje.
Yeah.
Akanambia kwamba unataka kujua umeachiwaje. Sasa kama unataka kujua umeachiwaje, hiyo sasa hiyo itakuwa ni hatua nyingine.
Yeah. Yeah.
Njoo kesho.
Okay.
Nikaambia kwamba mimi kesho siwezi kuja kwa sababu kama mlikuwa mmeniachia leo na mmeniachia hapa, naona mko viongozi, mwenyekiti wa kijiji yupo nini kamati kama yote iko hapa, watu wote, na nataka kujua kama mimi nimeachiwaje na kesho mimi siji hapa.
Yeah. Yeah.
Basi mwenyekiti akaniita pale pembeni akaniambia, sasa wewe umeshaachiwa huru.
Yeah.
Ukafanya mambo yako. Tena unataka kujua kwa nini hivi wewe una akili gani? Kwa nini tu usiondoke?
Yeah.
Wewe ondoka kafanya mambo yako, wewe upo huru. Kazi nyingine umeambiwa kwamba sisi tutashughulika nayo, tutaendelea nayo.
Yeah.
Inakuwa kuweje hapa?
Yeah.
Kaambia sawa sawa, hamna shida. Basi mimi nikaondoka bana. Nikaondoka, nikafika maskani, nikakaa na mama chini, nikamweleza bi mkubwa kwamba kimetokea 1 2 3, lakini mimi sasa hivi wameamua kuniachia na sijui sababu ya wao kuniachia.
Yeah.
Ila wamenisii tu hizi biashara niachane nazo na hao wahuni ambao nakuwa naungana nao ya kuvuta bangi, inaonekana kama na genge la wahuni wawezi.
Yeah.
Niachane nalo kabisa. Yani kama wao wanaendelea na hiyo kazi, wao kama wao waendelee nayo.
Yeah. Okay.
Lakini mimi niachwe niendelee, niachane na hizo habari, niendelee kuishi na maisha yangu.
Sawa.
Mama akasema ndivyo imekuwa hivyo. Akasema ndivyo imekuwa hivyo. Basi sawa, endelea kuwa huru.
Yeah.
Sasa je, nimeachwa sawa, nibadilike niendelee kuishi maisha ya kawaida. Nitaendeleaje kuishi maisha ya kawaida wakati huo kumbuka sina kazi?
Yeah.
Na nikisema kwamba niingie shamba, sina vitendea kazi.
Yeah. Okay.
Na hapa nafanyeje? Bana, mimi yale maisha sikuyaacha, niliendelea na kazi yangu ya upusha kama kawaida.
Okay.
Endelea na kazi yangu ya upusha kama kawaida. Siku moja akatokea mzee mmoja wa kijijini pale. Akanambia, we kijana, kwa nini hautaki kuachana na hichi kitu unachoelezwa?
Okay.
Umefika paka kule, ile uliopewa, ile ni onyo ulipewa. Kwa hiyo lazima kama ulipewa onyo lazima ujifunze. Kama umekanywa, unatakiwa uachane na hicho kitu, mtoto wangu. Kwa nini? Achana nayo masuala kabisa. Mzee sikuweza kumjibu swali lolote, yani sikumjibu jibu lolote lile.
Okay, okay.
Mimi niliondoka tu mazingira aliyokuwa yeye. Nikaelekea kwenda kufanya shughuli zangu kama kawaida.
Okay, okay.
Basi. Alivyoondoka huyo mzee, mimi sikujua yule mzee alikuwa na maana gani. Baadaye yule mzee nilipofika nyumbani nilimkuta tena yule mzee nyumbani anaongea na mama. Unaona? Kufika mimi pale sikutaka kuungana nao, mimi nikawa zangu tu nimekaa nimesikilizia. Baadaye nikaitwa. Mama akaniambia, wewe siku ile umekuja hapo ukaniambia kwamba umesamehewa na ujue wamekusamehe vipi na wamekukanya uachane na hiyo biashara na hayo makundi. Kwa nini uendelea nayo? Nikamwambia mama, mimi makundi mimi siendelee na makundi, ila isipokuwa kitu ninachoendelea nacho mimi ni biashara tu hii ya bangi. Sasa nisipofanya hii biashara mimi nitaishi vipi na sina kazi nyingine?
Okay, okay.
Na hii biashara mimi, ili biashara nataka niachane nayo. Na ili niachane nayo natafuta mtaji kwanza, nipate mtaji wa kufanya biashara nyingine niweze kuachana nayo.
Okay, okay.
Akasema basi sawa, fresh fresh, hamna noma. Sawa sawa. Nikamwambia mzee, mimi naomba mnipatie muda, hii biashara mimi naachana nayo, ila naomba mnipatie muda.
Sawa.
Sawa. Hivyo niambia nipatie muda, mzee akaondoka. Nikaendelea kuishi maisha yangu yale yale tu ya upusha hivi hivi, najiganga na ganga, nikipata kidogo natunza. Kweli dawa ina hela.
Okay.
Bangi ina hela.
Ina hela?
Ina hela kama endapo una malengo mazuri ina hela.
Sawa.
Lakini sasa kipindi kile mimi ujana nikipata faida 30,000 40,000, hiyo ni mitungi, yani ni mitungi tu, yani mavurugu vurugu tu ambayo yana maana. Ukiamka asubuhi taanza upya.
Ni faida ya siku moja hiyo.
Hiyo ni faida ya siku moja, yani hiyo ni faida ya siku moja, 30,000 40,000. Hiyo ni faida ya siku moja, tena sio siku. Siku sina masaa 24. Hiyo ni masaa 12 tu nayo hiyo hela.
Sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa nauza, nilikuwa siroli. Nilikuwa nauza vidungu, sisi tunaviita vidungu. Vidungu vile ina maana kwamba sisi tunafunga kwenye mfuko. Mfuko kwenye mfuko, yeye akija unamtolea mzigo, unamtolea na lizira, anaendelea na maisha yake.
Aenda kutengeneza mwenyewe.
Anaenda kutengeneza mwenyewe. Mimi biashara ya kutengeneza mimi nilikuwa sina hiyo.
Okay, okay.
Hiyo nilikuwa sina.
Sawa.
Basi kaendelea hivyo. Siku moja nikawa niko zangu baa. Lewa sana. Lewa sana, nikajikuta nimeopoa mwanadada. Pale. Nimeopoa mwanadada yule, nikaenda naye mpaka geto kwangu. Geto kwangu kidogo nilikuwa nimejipanga kidogo, japo walivyokuja jamaa siku ile kunivurugia kitanda changu nilikifunga vizuri kurudishia, nikanunua na godoro.
Okay, okay.
Kwa fresh. Kwa hiyo nikawa na uhakika, nilikuwa silali tena ngozi. Kwa hiyo hata manzi maana nikamsogeza pale mjengoni.
Anafikia kwenye godoro Okay.
Basi nilipomsogeza yule manzi kwa kutokana na tungi nilizokuwa nazo na nini, sikuweza kukumbuka kitu chochote kile. Nikajikuta yule dada nimefanya naye mapenzi nikiwa na kitu yangu ile. Nikiwa na ile Nikiwa na ilizi yangu ile.
ile maelekezo yako.
Ilizi unakumbuka niliambiwa kwamba haitakiwi nifanye mapenzi na mwanamke nikiwa nayo.
Sawa.
Haitakiwi nioge nikiwa nayo.
Sawa.
Sasa tayari nimeshafanya mapenzi na ninayo.
Nikuulize swali. Ile hirizi ukiwa nayo, ukivua shati mtu mwingine anaiona?
Ukivua shati mtu mwingine anaiona. Ila sasa nilikuwa sivui shati mimi.
Ulikuwa huvui shati?
Nilikuwa sivui shati.
Kituo cha polisi huwa haonaga utaratibu wa kuvuliwa mashati?
Hapana.
Huwa hawana?
Hawana utaratibu wa kuvuliwa mashati. Yaani pale unafika ni mkanda, viatu na kusachiwa, vipi una chochote basi, lakini kwamba tuanze kuvua mashati hamna.
Sawa.
Uvui. Basi baada kufika asubuhi sasa ile hangover saa 11 yule mrembo anataka kurudi sasa.
Kazini kwake, maana alikuwa ni barmaid.
Ah, sawa.
Anarudi kazini kwake, alikuwa ni mhudumu wa baa. Anatakiwa kwake. Basi nikajipinda nikachukua teni. Nikampa ile kitendo cha kushika tu ile hela 10,000, kuishika tu ile hela. Ndio na sasa kumbukumbu ikaja. Kufanya mapenzi na kujishika hivi. Mzigo ninao babu, sikuvua.
Okay.
Sasa ikasema na hizi changamoto zinazoendelea nazo na tayari nimeshaharibu na kueje hapa.
Inakuwaje?
Chukua ile hela nikamlipa yule binti, nikamlipa ujira wake. Kwa sababu tulikuwa tumekubaliana 10,000.
Okay.
Nikamlipa akasepa. Nikachukua zangu ndoo nikaenda kisimani kuchota maji. Nimechota yale maji, nimemaliza, nimekuja nimeoga vizuri na nini. Nikaenda kwa yule mzee kumueleza aliyonikuta juu ya ule mzigo alionipatia.
Yule mganga.
Yule mganga.
Okay.
Baada ya kufika kwa yule mzee asubuhi sana, mishale kama ya saa moja moja hivi, saa 2 kasoro. Nikamkuta yule mzee amekaa pale nje.
Okay.
Nikamkuta na mkia wake tu amekaa kwenye kigoda tu. Anapepea tu hivi.
Mzee.
Mzee huyo. Hivyo niona akacheka sana. Dogo. Mwanangu umeferi. Mwanangu umeferi. Mwanangu umeferi. Akasema kama mara tatu. Mwanangu umeferi. Akasema. Kaulize, nikamwambia ni kweli mzee nimeferi. Ila ni accident tu chache tu zimejitokeza, nimeshindwa, yani nilijisahau. Nilikwambia kwamba ukitaka kwenda kwenye starehe unahakikisha umeiacha. Na ukitaka kwenda kuoga hakikisha usahau. Sasa na haya ndio ilikuwa maisha yako. Tayari umeshayaharibu. Unafanyeje sasa? Kaambia mzee nahitaji msaada wako. Kaambia msaada hapo tena hamna mzee wangu. Kaambia kijana wangu hapo masuala ya msaada hayapo tena. Hamna msaada wangu tena. Cha msingi wewe nipatie mzigo wangu. Kafanye mambo yako. Ambia sasa mzee hapo unanisaidiaje? Ambia wewe ulikuja hapa ukihitaji nikupatie msaada ili uweze kukamilisha mambo yako. Mambo yako umekamilisha au hujakamilisha? Nikamwambia ni kweli nilichokuwa nimezamilia kipindi kile kufanyia kweli mambo yangu yalikaa sawa na mpaka sasa hivi imenisaidia na bado nahitaji iendelee kunisaidia.
Okay.
Akanambia kwamba haitawezekana. Wewe nipatie tu mzigo wangu. Sana nitakusaidia tu kukupiga tu kinga ambayo ni ya kawaida tu. Lakini uwezo wa kupotea tena hautakuwa nao.
Okay.
Niwaza sana, akasema sasa maisha yangu tena haya Inakueje hapa?
inakuwaje?
Na bado na mapambano ya kutosha. Inakueje hapa? Basi ikabidi nikampatia mzigo wake. Akanipiga nanili kinga ya kawaida, nikarudi zangu nyumbani. Rudi nyumbani kama mawazo sana niandama mawazo sana. Sasa hapa maisha naishije hapa? Sababu lolote inaweza kutokea hapa. Na jinsi nilivyokuwa nimezoea hapa kuishi itakuwa ni ngumu sana. Wakati wangu ni mgumu sana, misukosuko kila kukicha kwangu afadhali ya jana. Sasa cha msingi hapa ni kuondoka tu katika mazingira haya. Nikaishi mazingira mengine kwa sababu tayari nimeshaahidi kubadilika. Hebu ngoja nitoke mazingira haya kwa sababu tayari nimeshatolewa na uwezo na kinga niliyokuwa nayo kunisaidia. Nikaamua kuondoka pale kijijini.
Okay.
Na kuelekea Sirari kule.
Kwa mwanzo kwenye Kung Fu, karate.
Kwenye karate kule. Basi nilipofika nikamkuta mshikaji wangu yule yupo kweli kule kwenye kilinge chake pale. Watu shazi kama kawaida wanaendeleza na maisha yao. Basi jamaa aliponicheki, dogo dogo vipi fresh, akafurahi sana pale, nikagonga tano pale.
Ungo hapo nikapewa ungo, maana ule ungo ulikuwa na ndo na dawa pale, ungo na nini na mazaga kila kitu. Chukua dogo, nikatengeneza pale, nikaroli, nikachoma pale, nimemaliza kuchoma brother. Njoo na maongeze na wewe kidogo dogo hapa, maana ujio wako sijauelewa.
Okay.
Nataka nijue kwamba umekuja kujaje. Kweli bana, nikaenda pale kasalimiana ni fresh, kakumbushana habari siku za nyuma na nini. Baada ya kuondoka kupigiwa simu, dogo anaumwa, mbona kurudi ilikuweje? Basi nikamuelezea na mazaruba yote aliyonikuta mpaka na sababu ya mimi kurudi kwake. Kamueleza bana, mimi nimerudi kwako, nahitaji kufanya kazi na wewe.
Okay.
Akasema upo tayari? Akaniambia nipo tayari. Upo tayari? Akasema upo tayari. Akasema sawa, sisi tunafanya kazi. Akasema sasa hivi kuna kazi moja. Kama upo tayari tuifanye hiyo kazi.
Aha.
Kaambia sasa hivi biashara yangu kidogo imekuwa nimeitanua. Kuna mlungi unatoka hapa Sirari unaenda Kibara, sehemu moja inaitwa Kibara Bunda.
Bunda.
So sehemu moja inaitwa nanili, kabla hujafika visiwani kuna kijiji kipo hapo njia ya Nansio. Sasa ukishafika pale Kibara kuna manager mwingine yupo pale ambaye anaupokea mzigo ule unaingia Nansio.
Sawa.
Ukerewe visiwani huko.
Okay.
Basi akanambia sasa kuna huu mzigo unatakiwa unatoka hapa. Ukishatoka hapa unaufikisha Bunda.
Yeah. Okay.
Ukishafikisha Bunda kuna mtu mwingine utamkabidhi au ufikisha paka Kibara.
Okay.
Ukishafika Kibara ule mzigo kuna unavuka kwenda Nansio. Akanambia nikamwambia sasa mnatumia usafiri gani mpaka kuja kufika huko? Nikasema kwamba tunatumia usafiri wa pikipiki.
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 Okay.
Kanaambia unajua kuendesha pikipiki? Nikamwambia mimi pikipiki najua, ila so kivile sana, sijawa na uzoefu. Una uzoefu. Sasa kuna pikipiki zipo. Wewe utakuwa utafanya kupiga raundi za umuhimu kwanza ili uizoee mazingira, afu baadaye utaanza kuvuka boda.
Sawa.
Sema sawa sawa. Anza kweli mle Shentamu nikapewa pikipiki boxer. Ake kule mnadi mda yani pikipiki za mpakani pale ni nyingi, ni ambazo zinatoka Sirari. Na pikipiki zinaitwa TVS.
TVS.
TVS ndio inatumika sana pale.
Sawa.
Hiyo TVS kipindi hiko hapa Tanzania ilikuwa bado sana, kwa ijawa na ijathibitishwa sana kama sasa hivi.
Hazijaingia sana.
Ijaingia sana, ilikuwa ni chache sana.
Okay.
Basi ikaendelea kula nazo raundi pale, ikawa navuka boda naingia paka Migori pale, naenda nachukua mzigo. Narudi naleta pale, nikawa Mission Town. Maana kule mzigo kwa mfano kama mlungi ni kama huko kwetu tu umepakia gunia la mahindi unapeleka sokoni.
Okay.
Basi kuna kuvuka huko kwetu ndo nakuwa issue. Kuvuka kutoka boda ya pale kuingia Sirari pale ndio kunakuwa issue, ila kuna chocho.
Okay.
Basi kaelekezwa pale nini, ikawa nimejua jua njia sasa, ikawa uti zangu ni kwenda kuchukua mzigo ng'ambo na kuleta, kuchukua mzigo ng'ambo na kuleta.
Okay.
Sasa siku moja jamaa master akanambia sasa inatakiwa mzigo uingie Kiabakari. Utakutana na jamaa Kiabakari, umkabidhi mzigo urudi.
Okay.
Sasa nikasema sasa hapa njia mnaopita ni ipi? Akasema njia nyepesi. Kusema uzunguke Kinesi, uvuke na maji ni issue. Njia rahisi tunapita Kirumi darajani. Na pale darajani kumbuka kuna beria.
Beria.
Na beria iko pale.
Okay.
Na magari ya kutoka hivi yanakaguliwa sana kuliko haya yanayotoka. Yanayotoka huko yanaenda kule. Kwa sababu mizigo mingi inatoka kule.
Okay.
Basi nikaipo pale, piga mahesabu sasa hapa. Navukaje pale na huu mzigo?
Aha.
Sasa akafika mishale ya kuondoka ni mishale ya saa 5 usiku. Sasa nikapewa ramani ya barabara jinsi ilivyo, mazingira ya kupita pale, na nikapewa na mwenyeji pia, nikampakia na yeye.
Itakuwa nipitisha chocho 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 mpaka tutokee daraja ya Kirumi pale niweze kuvuka. Sasa na mzigo.
Okay.
Navukaje na sijawahi kuvuka, ndio siku ya kwanza hiyo navuka mzigo jomba.
Sawa.
Basi bana nikala konga, nilikula gunia tatu.
Gunia tatu Okay.
za bangi. Alafu moja likakatwa, ile moja likakatwa vifurushi. Likafungwa, ile ilikuwa na mirungi.
Okay.
Ikafungwa nusu, ikafungwa huku nusu.
Nyuma?
Nyuma nilipiga zile tatu za bangi.
Okay.
Alafu ule mrungi ulikaa chini. Mzigo ukafungwa. Jomba, mzigo unafungwa, mzigo wa magendo unafungwa babu.
Unafungwaje?
Ule mzigo unafungwa, unafungwa na mpira. Ule mzigo unapangwa kama gunia za mahindi tu. Unaanza gunia la kwanza unalipiga mkanda. Piga na mpira. Unakuja na panga la pili unalipiga mpira nalo pia. Unapiga mpira huku, unapiga mpira huku. Unakuja la tatu nalo unalipiga mpira. Alafu sasa unakuja na ile mipira ya kwa pamoja mwanzo mwisho. Yaani unaanzia chini una adabu yote matatu. Mzigo pale hata ukishika mzigo hivi, mzigo uyumbi jomba.
Hauyumbi.
Mzigo uyumbi. Shika na huku unaunganishwa na huku unafunga kifurushi kile. Alafu baadaye unachukua na kamba unabana kwa sababu kuna sehemu kama ya makanyagio yale.
Okay.
Ile mzigo unaubana pale. Sio abiria anakaa anatanua yani.
miguu
Katembea kanionyesha kufunga mzigo saa 6 kamili tukaondoka Sirari.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko wawili tu na jamaa.
Huyu wa nyuma kazi yake nini?
Kazi yake ili mpaka nije nitoboe nifike pale Kirumi. Mpaka nipite chocho sana. Na chocho mimi sizijui, kwa hiyo alikaa kwa ajili ya kunionyesha njia.
Sawa.
Basi. Fika pale anionyesha njia, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Kafika sasa daraja liko hapa umbali wa hapa na takribani kama kufika daraja ya Kirumi tulisimama kama dakika 5 kwa njia ya mguu, kwa mtu wa mguu kutembea hapa kufika hapo kama Kama dakika 5.
5.
Sasa huyo jamaa akaniambia tulifika pale kama mishale ya saa 8 hivi.
Okay.
Huyo jamaa akaniambia sasa fanya kitu kimoja. Wewe nisubirie hapa, ngoja mimi nikaangalie. Wamekaaje wale maskari.
Okay.